Nani anakupenda na nani anakudanganya? Sakafu wa Moyo sasa ipo madukani, jipatie nakala yako. Chalo Bombay ni kichekesho kitakachosuza nafsi yako na kukukosha na vibweka vya kukata kwa kijiko. Kanjibai. Kutana na King Majuto, Lingo na Chili ndani ya nyumba ya Muhendi Kanjibai. Utaokota mbavu zako zitakazovunjika kwa kicheko. Kanjibai. Chalo Bombay sasa ipo madukani, jipatie nakala yako. Kuchikuchi otae baba. Ndoto yangu, moyo ni ficho la siri. Unaweza ukampenda mtu kwa 100% bila kujua moyo wake umeangukia kwa mtu mwingine.
Okay, sasa hivi niko barabarani. Naomba nitakupigia simu baadaye kidogo.
Ndoto yangu, Elia anazama penzini kwa msichana mrembo Yoranda. Akiwa masomoni UK, Yoranda anasaliti penzi la Elia.
Tumemaliza kazi yako, tupe hela yetu cash milioni 1.
Sikupendi na ninakuchukia toka moyoni.
Ndoto yangu, kashikashi nzito za mapenzi utazipata ndani ya filamu hii.
Mpumbavu mkubwa, wewe mshenzi wa tabia.
Mwongozaji ni Tuesday Kiangara. Ndoto yangu sasa ipo madukani, jipatie nakala yako.
Unaingia humu ndani mshikaji wangu?
Ndiyo, kwani vipi?
Sikuwezi rafiki yangu, mambo yako mazito.
Wala sio mazito Peter. Haya ni mambo ya kawaida tu.
Mambo ya kawaida na wakati umemroga mtoto wa kibosi ili akupende. Lazima ucheke, nimegusa penyewe sio?
Hapana rafiki yangu. Jua kwamba mapenzi hayana dawa. Hata siku moja usijidanganye kwenda kwa mganga kumroga mpenzi wako ili akupende. Siku moja dawa itakwisha, ndipo hapa atakapokukimbia.
Sasa Jefu, unataka kuniambia mtoto mkali kama huyu Blandina umempa nini na wakati kwao kuna kila kitu?
Sikia rafiki yangu, sumu kubwa ya mapenzi ni uongo. Utakapomdanganya mpenzi wako, unatengeneza sumu ambayo itaingia ndani ya moyo wa mpenzi wako na kuharibu ghala la uaminifu. Hivyo mapenzi hupungua.
Kwani nani ajui kuwa wewe ni fundi mkubwa wa kuzungusha na kuunganisha maneno ya Kiswahili na kupata tungo zako tata?
Basi hizo tungo tata ndizo mimi nazitumia sana katika kuwanasa watoto warembo kama Blandina.
Maneno matupu, maneno matupu bila chochote Jefu.
Chochote kama nini?
Chochote kama gari, mavazi mazuri, madini shingoni, kazi nzuri na
Huu ni utoto Peter. Siwezi nikaenda kwa mpenzi na gari la kuazima, mavazi ya kuazima, eti na kujisingizia na kazi nzuri, kumbe sina.
Uwe nani atakaye kuweza kwa ubishi?
Watoto wa kitajiri kama Blandina, dawa yao ni ndogo sana.
Ehe, ipi hiyo?
Unataka ukaitumie, sio?
Basi mimi unanikera hapo tu Jeff.
Poa basi rafiki yangu, nilikuwa nakutania.
Dawa yao ni ipi?
Dawa yao uchawi wa kizungu.
Uchawi wa kizungu?
Ndiyo, uchawi wa kizungu.
Shela. La nini sasa hili? Mnataka kuoana?
Ndiyo, nataka kuoana.
Kwa hiyo umepewa jukumu la kununua shela.
Sikiliza Peter, acha kucheka. Shela nimemnunulia mwenyewe kama zawadi yangu kwake.
Wewe mwenzetu si ulikuwa unajifanya uonge, sero shela la nini?
Hujanielewa. Hii ni zawadi tu. Unajua watu wenye fedha ukiwazawadia vitu ambavyo wao wanaweza kuvipata, hujisikia faraja sana. Na mambo haya madogo madogo ndio wanifanya ni wanasi warembo kama Blandina.
Halo? Nani? Deusi? Deusi huyu unamfahamu mimi au mwingine? Umerudi kutoka Marekani? Lini? Jana? Basi okay. Basi nakuja. Okay, sawa basi nakusubiri. Sasa hivi njoo.
Habari za kazi mzee?
Salama tu. Una shida gani bwana? Kijana, una shida gani? Ina maana hujanisikia mimi?
Nimekusikia. Nilikuwa namuuliza dada mmoja anaitwa Blandina.
Blandina?
Blandina.
Blandina akija hapa wewe unaweza kumjua wewe? Ama yeye akija Blandina anakujua wewe? Nakuuliza.
Ndio mzee, atanijua.
Atakujua eh? Una ahadi naye leo? Una ahadi naye leo? Una ahadi naye leo?
Ndio mzee, nina ahadi naye.
Una ahadi naye saa ngapi? Saa ngapi? Mbona mpaka saizi bado kalala kule? Unataka kuniongopea mimi? Unaniongopea mimi? Ha?
Hapana mzee, nina ahadi naye. Wewe ukimwambia Jeff, hapana tatizo, ataamka.
Ataamka eh? Ataamka eh? Unataka kunifukuzisha kazi mimi, sio? Unataka kunifukuzisha kazi mimi?
Hapana mzee, sitaki ufukuzwe kazi. Nina mzigo wake. Tena muhimu.
Hebu lete niukague. Hebu lete niukague.
Hapana mzee, itakuwa ni vigumu. Mzigo wenyewe ni siri baina yangu na yake.
Ni kama ni siri, hauingii humu ndani. Upate ruksa ya kuingia humu ndani. Inawezekana ikawa ni bomu. Tena hauingii.
Shit.
Wewe mzee Bakari.
Yes, madam.
Unafanya nini hapo getini?
Nilikuwa namfungulia mgeni.
Mgeni? Mgeni gani?
Simjui madam.
Oh, Blandina wazizi wangu, nimechelewa kidogo hadi yetu. Vipi tena mpenzi wangu? Mbona kuona kama haupo sawa? Nani tena amekuuzi lazizi wangu? Tafadhali Blandina, nieleze nini kimetokea?
Hakuna kilichotokea.
Sawa kama kuna aliyekuuzi, lakini kama ni mimi, naomba unisamehe Blandina.
Tafadhali Jeff, sema shida yako iliyokuleta, maana kazi nyingi za kufanya ndani.
Una kazi nyingi za kufanya ndani. Jamani Blandina, umesahau nini? Acha utani bwana. Jana tulikuwa tumepanga nikuletee zawadi. Zawadi yenyewe hii hapa. Naamini utaipenda. Oh, okay. Hebu fumba macho.
Hainipati kazi ya kufumba macho. Kama unataka kunipa hiyo zawadi, nipe. Na kama hutaki mpaka nifumbe macho, andika umenoa, ondoka nayo.
Blandina, leo una nini?
Sina chochote Jeff, sina. Nimekuchoka.
Umenichoka. Blandina. Blandina, Blandina, Blandina. Okay. Najua ni utani wako. Kama hutaki kufumba macho, basi nitaitoa hivyo hivyo.
Samahani sana Jeff kwa kitendo cha kinyama nitachokufanyia hapa.
Blandina, sijakuelewa bado.
Utanielewa muda si mrefu. Naamini huu ndio utakuwa mwisho mzuri wa penzi letu.
Ha? Unasema nini Blandina?
Mwisho mzuri wa penzi letu, na itakuwa mwanzo mzuri wa penzi langu kwa Deus.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali Blandina, usinifanyie hivyo.
Jeff, haya ni maamuzi yangu katika mapenzi. Nampenda sana Deus kuliko mwanamume mwingine yeyote duniani.
Oh, shit. Oh my God. Oh, Blandina. Kumbe ulitaka kunitumia kama kilaka, sio? Wakati Deus yuko mbali na wewe, sivyo? Oh, Blandina.
Jeff, penzi lako na la Deus kama ingekuwa na mzani, zingekuwa pande mbili, moja Jeff, moja Deus. Naamini katika moyo wangu Deus Angekushinda kwa kilo nyingi. Jeff, haya ni mapenzi. Isitoshe, we kijana mzuri. Hebu fikiria kumtafuta msichana mzuri kama mimi ambaye kwao ana kipato. Naamini huu ndio utakuwa mwisho mzuri wa mapenzi yetu. Mwisho wa shela, kiberiti, mafuta taa. Just feel. Have a nice day. Mzee Bakari.
Yes, madam.
Kisha maliza kungua, toa majivu, peleka nje kafukie.
Ama kweli mapenzi kigeugeu. Blandina huyu, mapenzi yote niliyomuonesha leo hii ananikataa. Jeff mimi sasa nitaenda wapi? Blandina huyu ndiyo nguzo yangu. Blandina ndiyo alikuwa kiegemo changu. Sasa oh, wapi nitaegema?
Pole sana. Najua roho inakuuma. Blandina anapenda sana kuonga wanaume. Yaani wewe
Tafadhali mzee, mimi sijaiomba hiyo pole yako. Jua kwamba sikumpenda Blandina kwa sababu ya pesa zake. Nilimpenda Blandina kama Blandina.
Okay. Sorry boss. Bye.
Sorry boss.
Mbona uko nje? Mwenzako Blandina hayupo?
Yupo ndani mama.
Sasa mbona uko nje vipi?
Mama, Blandina alichonifanyia astahili kufanyiwa binadamu.
Amekufanyia tena nini huyu mtoto jamani? Amekufanyia nini?
Mimi nimechanganyikiwa mama. Leo hii Blandina nitaki mimi?
Blandina hakutaki?
Ndio.
Umemfanya nini? Umemfanya nini?
Sijamfanya kitu.
Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kabisa Blandina aolewe na wewe. Yeye mwenyewe kang'ania. Wewe sasa umemfanyia nini? Umemfanyia nini?
Sijamfanya kitu. Sijamfanya kitu mama.
Muongo mkubwa wewe. Blandina alikuwa anakupenda sana, yuko tayari kuolewa na wewe, unasema hakutaki. Nakataa, nakataa Jeff. Sio bure Blandina kukataa. Kuna kitu umemfanyia. Labda umekufumania na mwanamke jinsi Blandina alivyokuwa anakupenda wewe.
Hapana mama, mimi ndio nimemkuta na mwanaume.
Umemkuta na mwanaume? Mwanamume gani tena huyo? Eh? Sio nakuuliza. Mwanamume nikujua ni wewe. Mwanamume gani?
Deus mama.
Deus. Deus amerudi kutoka Marekani?
Ndio.
Yes. Very good.
Mayai mayai. Habari yako kaka?
Nzuri.
Pole.
Asante.
Nauza mayai.
Nashukuru. Samahani anti. Nimeamka najikuta niko hospitali. Sijui ni hospitali gani.
Upo kwenye hospitali ndogo ya wilaya ya Kinondoni. Kwani vipi?
Nilikuwa nimepoteza fahamu kwa kweli. Nilipoamka nashangaa niko hapa.
Kwani umepatwa na nini? Ukumbuki?
Nilipatwa na ajali, lakini aliyenigonga sikuweza kumuona.
Pole sana. Kwa hiyo atakuwa amekimbia?
Sifahamu kwa kweli.
Kwa hiyo hapo umeletwa na nani?
Sijui.
Mimi natamani kukusaidia, lakini msaada wangu, kama una namba ya simu, nipe niwapigie ndugu zako.
Sina kwa kweli.
Huna ndugu au huna hiyo namba ya simu?
Vyote sina.
Ina maana huna ndugu kabisa?
Sina ndugu Dar es Salaam. Mimi ni mwenyeji wa Tabora. Nimezaliwa Tabora. Familia yangu yote iko Tabora. Naitwa Jeff Jafari Kasindia. Nilikuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Nikawa na kazi zangu ndogo ndogo. Ndipo nikutana na binti mmoja tajiri, Blandina. Aliniteka kimapenzi. Nikawa mimi na Blandina, Blandina na mimi. Sikujua kama Blandina alinitumia mimi kama kiraka. Leo hii bwanake amerudi kutoka Ulaya, ameniacha. Sina mbele wala nyuma, natapatapa tu na dunia. Hicho ndicho kilichotokea mpaka nikagongwa na gari.
Pole sana, Mungu atakusaidia.
Mpaka leo nimegongwa na gari mimi simjui, na hata ananifikisha hapa simtambui. Blandina, Blandina, kwa nini umeniweka jeraha la moyo? Sitokusahau maishani kwangu. Nilimpenda kwa dhati, nikamkabidhi moyo wangu wote. Nilimtegemea kwa kila kitu katika maisha haya. Nilijisahau kwa sababu ya pesa zake.
Pole sana Jeff. Naitwa Rina Rukinga Matondo. Ni mtoto pekee katika familia ya mzee Matondo. Natokea Morogoro. Nilikuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujitafutia maisha kama mfanyakazi wa ndani, lakini sasa najiendesha mwenyewe na biashara yangu ya mayai.
Nashukuru kukufahamu.
Nami pia nashukuru sana kukufahamu. Naomba nikaendelee na biashara, nitakuja kukuona kesho.
Sawa.
Haya, ugua pole.
Haya.
Habari yako?
Nzuri.
Okay. Mi njo niko naitwa Peti Mugaboniela.
Nashukuru kufahamu.
Mi njo kazi yangu ni mwanamuziki, musician. Niko nafanyisha kwenye ile nani hoteli mkubwa mkubwa ile. Njo niko nafanya mimi shughuli zangu. Siku ambayo yenye nilikuwa naenda nani kufanyisha show huko kwenye hoteli, nilikuwa nimekodi gari. Sasa dereva ambaye mwenyewe nilimkodisha hakuendesha gari ipasavyo, aliendesha gari ovyo, ndo maana ikafikia hadi akawa amekugonga.
What? Kumbe ndio umenigonga?
No, siko na kugonga mimi. Mwenyewe anakugonga ni dereva niliyemkodisha. Njo kisha nakugonga unakuwa hauko unajitambua vye. Nikakubeba pale kisha nikakuaisha kunani hospitali. Njo na kuja tena kukuonesha kauna kwa huko bia huko.
Lakini venye naonesha mimi njoo niko naona unakuwa mzuri uko pia. Mungu anasaidia.
Madaktari wamesema niko sawa, lakini nahitaji bed resting.
Okay. Njoo hiyo haikuwa na matatizo kabisa. Haikuwa na matatizo vya. Najua mwe niko pamoja na wewe. Sawa? Njoo nitakulinda chochote kile chenye nachojua mie. Sasa hivi niko nakwenda kunani kupigisha show, lakini nitaenda kwanza kukupatishia nani chakula kidogo uweze pata nguvu.
Nashukuru sana. Umesema unaitwa nani?
Njoo mimi niko naitwa Peti Mugabo Niela. Peti Mugabo Niela.
Nashukuru kufahamu. Mimi naitwa Jeff Kasindia.
Jeffo Kasindi.
Jeff Kasindia.
Jeffo.
Jeff.
Yeah. Jeffo.
Jeff Kasindia.
Okay, nashaelewa. Jeffo, venye niko nakwambia kwamba mimi niko mtu mzuri. Venye ningekuwa mtu mbaya kisha nikuachisha pale ulipogongwa naondoka zangu. Sawa?
Nashukuru kwa msaada wako.
Haya. Ngoja basi nikuleteshe nani hivi nikakufanyia mpango wa chakula, si ndio?
Sawa.
Haya. Oh. Mambo.
Safi.
Njoo niko na kuona unaikala hapa. Kuko na nini?
Nimeruhusiwa.
Okay. Njoo vile nimekuja na motoka. Naweza nikakupeleka nyumbani?
Peti, labda sijakupa historia ya maisha yangu.
Endelea, endelea.
Mimi sina pa kwenda.
Jua nini?
Nilikuwa namtegemea mwanamke anaitwa Blandina. Nilikuwa namtegemea kwa kila kitu. Kula yangu, kuvaa kwangu. Nilikuwa naamini haitatokea hata siku moja kuniacha kwa sababu alikuwa ananipenda nami nilikuwa nampenda sana.
Pole sana. Pole. Unajua venye niko napenda sana kukuelezesha. Mapenzi ni kitu kimoja kiko mzuri na ni kitu kimoja chenye ni kibaya sana. Hasa ukiwa hauna faranga. Faranga ndio inaleta matatizo.
Blandina, ulikuwa unanilipia kwenye nyumba ya wageni. Sasa leo hii mimi nitaenda wapi?
Pole sana. Pole sana. Juu niko napenda kukwambia kitu kimoja. Wewe sasa ndio rafiki yangu, si ndio? Vile napenda sasa ukae pamoja na mimi. Sawa?
Za hapa jamani. Vipi, mbona mpo mpokezi?
Nimeruhusiwa Rina. Labda nikutambulishe. Huyu ndio Peti, yule mtu ambaye alinigonga.
Aha.
Peti.
Yeah.
Anaitwa Rina. Amekuwa rafiki yangu kwa kipindi kifupi ambacho nichukue hospitali.
Njoo mwe niko na furahi kukufahamu. Njoo vile mimi njoo Peti.
Nami pia nafurahi kukufahamu.
Asante.
Lina, nilikuwa naongea na Peti. Sijui itakuwaje. Si unajua nimetolewa na mimi sina pa kwenda.
Hilo mbona halina shida Jefu. Unaonaje tukienda kuishi nyumbani kwangu?
Hilo mimi sina neno. Sijui kama Peti atalizika.
Mimi njo Peti mugavo ni hela. Si unajua siko na matatizo yote. Nala sintopenda kukatalia juu uende ishi kwa nani.
Rina.
Lakini njoo ningependa nikuelekeze nyumbani kwangu pajue. Sawa?
Sawa.
Nafikiri tunaweza tukaenda.
Okay. Lakini njoo mimi siku nafika nyumbani kwa sababu vyenye niko naenda kupiga show nani. Nitapajua siku nyingine yenye inafuata.
Lina, Lina, Lina. Ni kweli unanipenda kwa dhati kutoka katika moyo wako kama ulivyoniambia hospitali?
Kwa nini unasema hivyo Jeff? Ni kweli nakupenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu.
Nashukuru kama unanipenda kutoka ndani ya moyo wako. Macho yako, tabasamu lako ni kivutio kikubwa katika nafsi yangu.
Jeff, hebu acha utani. Ni kweli unanipenda kwa dhati kama ulivyokuwa unampenda Blandina?
Sitaki unikumbushie mambo yaliyopita.
Samahani, sitorudia tena.
Bila samani, sitaki unikumbushie mambo ya Blandina. Sawa.
Sawa, naahidi sitorudia tena. Lakini Blandina alikuwa na kipato, mimi sina kipato, eh? Fukara. Hivi utanipenda kweli kama ulivyompenda Blandina?
Come on darling. Mapenzi ya pesa sio mapenzi. Ninakupenda kama ulivyo.
Unajua binadamu anapokitafuta kitu huwa ni mchungu sana. Pindi pale anapokipata yote anayasahau.
Inaonekana ni msichana mwelevu sana.
Acha kunivisha kilemba cha ukoka.
Oh. Pia inaonekana umekisoma vizuri Kiswahili.
Hey, Jefu, ondoa hofu, tuliza moyo wako. Mimi Lina sina chochote cha kukupa isipokuwa naahidi nitaingia ndani ya moyo wako.
Nashukuru sana kwa maneno yako matamu yenye busara.
Oh. Mimi ndiye barafu wa moyo wako nitakayenyunyiza mvuke wa baridi ndani ya moyo wako.
Asante sana dia.
Sikitiko kubwa lanipata mimi roho kwa kumukumbuka yule wange. Sikitiko kubwa lanipata yo mimi yo kwa kumukumbuka yule wangu, yeah. Mama re kweli narumie, mama re kweli narumia. Sikitiko kubwa lanipata mimi roho kwa kumukumbuka yule wangu. Sikitiko kubwa lanipata o mimi roho kwa kumukumbuka yule wangu. Mama re kweli narumia, mama re kweli narumia. Pokea yangu barua mpenzi wangu, pokea yangu barua mpenzi wangu. Salamu sana kwako dada we, utakapo hali yangu mimi si jambo, kuna mashaka kwako dada we, mwenzako ninaumia. Karibu. Mambo.
Sawa.
Karibu.
Asante. Nimesikiliza mziki wako.
Yeah.
Unaimba vizuri sana.
Hii ndio kazi yenye inatupatishia nani ile. Najua hii ndio inatufanya tule, ndio yenye inatufanya tuwe na maisha mazuri, muziki huu.
Na mimi natamani siku moja niwe mwanamuziki kama wewe.
Njoo shizali hiyo. Utakuwa tu, utakuwa bana. Sikia. Kwa sababu umekutana na mimi. Naitwa nani? Naitwa Petit Mugabo Niela. Unasikia? Naitwa Petit Mugabo Niela. Unjo niko nakufundisha mziki. Unakutana na mwanamuziki mwenye anakuwa mwanamuziki mzuri kabisa, mwenye anajulikana.
Nashukuru sana. Unajua nilipokuwa shuleni nilikuwa na ndoto ya kuwa mwanamuziki.
Njoo venye na mimi niko na hivyo. Unajua? Venye niko Kongo Kinshasa huko Zaire. Nakuwa natangatanga hivyo vuka wewe natafuta nini? Venye na mimi niwe mwanamuziki ni mzuri, yani ninakuwa mwanamuziki. Lakini siku yenyewe nakuja huku Bongo Dar es Salaam, Tanzania. Napata bendi, nakuwa naimba, napiga, napata maisha, napata riziki nzuri tu. Kwa hiyo njoo na mimi jinsi vyenye nahangaika kutafuta ile muziki na najua. Basi nitakupatishia wewe, utakuwa na kipaji kama yangu vyenye natafutia mimi.
Na mimi nitakuwa maarufu kama wewe Petit Miga.
Iyo Peti, naitwa Petit Mugabo Niela. Sema Petit Mugabo Niela.
Petit Mugaboniela.
Petit Mugabo Niela mwana Kinshasa.
Petit Mugaboniela mwana wa Kinshasa.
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 Yeah. Okay. Shinjo yenyewe wewe uko mwanamuziki. Sio?
Natamani.
Umwe basi ni unimbishe hata nyimbo moja nikusikilize kidogo.
Okay. Nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data, mina waza, sijui lini mpenzi nitakupata, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani.
Congratulations. Safi. Vitu vyenyewe njoo niko nakwambia sasa unisikilize kwa makini. Vyenyewe nitavifanyisha mwenyewe. Huko natakuwa uwe na nani ile pumzi. Vyenye unaimba unatakiwa uende na nani ile key. Key yani key. Alafu unatakiwa ni unaimba unakuwa uko smart. Unanyosha kabisa nani ile yote, natoa kabisa ile pumzi na kwa wingi sana, fanya mazoezi ya nguvu juu na pumzi. Basi unaimbisha kwenye mahoteli makubwa, mahoteli ya kitalii, unakuwa unapata faranga yenye unahitaji mahitaji yako yote.
Ndio.
Yeah. Sasa njoo uko unanisikiliza venye mimi nakuimbishia. Nakuwa unasikia mzuri eh?
Nasikia.
Si unaona? Nimetembea baharini nikayaona majabari. Nimetembea baharini nikayaona majabari. Masikia mzabibu mkomamanga.
Nakupenda, nakutaka, unaniacha niteseke duniani, mina data, mina waza, sijui lini mpenzi nitakupata, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha niteseke duniani, mina data, mina waza, sijui lini mpenzi nitakupata, umeondoka, umeniacha, huku niliko nateseka, umeondoka, umeniacha, huku niliko nateseka, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha niteseke duniani, mina data, mina waza, sijui lini mpenzi nitakupata, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha niteseke duniani, mina data, mina waza, Sijui lini mpenzi nitakupata, umeondoka, umeniacha, huku niliko nateseka, umeondoka, umeniacha, huku niliko nateseka, nakupenda, nakuta. Hii ndio nyimbo yangu. Unaionaje?
Sijaisikia vizuri, labda uniimbie.
Okay. Nakupenda, nakuhitaji, naniacha niteseke duniani, mina data, mina waza, sijui lini mpenzi nitakupata, nakupenda, nakuhitaji, naniacha niteseke duniani, mina data, mina waza, sijui lini mpenzi nitakupata. Oh. Hicho ni kiitikio tu.
Vizuri, umeimba vizuri sana mpenzi wangu, ila nataka kujua huyo naye mwimbia unampenda ni nani?
Lina, kila siku nakwambia kwamba nakupenda. Ni nani nitakayempenda zaidi yako wewe Lina?
Haya, asante kama umeniimbia mimi nyimbo nzuri namna hiyo. Chakula tayari.
Nashukuru. Lakini naomba kidogo nimalizie ubeti wa kwanza na wa pili. Kwa maana nikienda kula nikirudi mashairi yote yatakuwa yametoka kichwani.
Na wewe bwana, haya.
Umechukia?
Hapa nini? Vipi usimama mlangoni?
Nilikuwa nakusubiri wewe.
Ehe, nimeshakuja. Unasemaje kipenzi changu?
Sina jipya la kuongea ila nitaka nikuage tu.
Uniage, uniage unaenda wapi?
Unajua Lina, leo ndo ile siku ambayo natakiwa nikatumbuize na Pati.
Wow! Mungu wangu. Siamini macho yangu. Yaani leo Jefu kipenzi changu unasimama mbele ya umati wa watu na kutumbuiza. Siamini macho yangu. Hebu niimbie kidogo.
Nakupenda, nakuhitaji, naniacha nateseka duniani, mina waza, mina data, sijui lini mpenzi nitakupata, nakupenda, nakuhitaji, naniacha nateseka duniani, mina data, mina waza, sijui lini mpenzi nitakupata.
Asante sana mpenzi wangu. Naamini nyimbo hii itamgusa kila mtu katika ukumbi.
Nashukuru.
Utaenda kuimbia kwenye ukumbi gani?
Sijui, ila sasa hivi inabidi nipitie Peti nyumbani kwake. Lakini nasikia kwamba wanaimba katika hoteli za kitalii.
Haya, na ujui hoteli gani?
Sijui.
Ndio unaenda na nguo hiyo?
Ndio.
Hebu twende ndani bwana ukabadilishe.
Haya, moja ipenda.
Ndio.
Sasa unajua wako.
Hello, hello. Yeah, sikia kitu eh? Nimetembea Bagamoyo nikayaona majabari. Nimetembea Bagamoyo nikayaona majabari. Nasikia Bagamoyo huko ndiko wenye warembo. Nasikia Bagamoyo huko ndiko kwenye warembo. Njoo niko napenda kutambulisha kitu kimoya mabibi na mabwana. Venye mnafika hapa mnazifurahia show zangu mingi zenye napiga hapa. Siku zote mko mnafurahia show zangu. Kwa hiyo siku ya leo vya ningependa tambulisha kijana mmoja machachari sana. Nani ile anaitwa Mr. Jeffo ndani ya nyumba. Jeffo!
Nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, nina data, ninawaza, Kupata nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata, umeondoka umeniacha, huku nilipo nateseka, umeondoka umeniacha, huku nilipo nateseka, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata, nada nahuzunika nawaza, sijui nini fadidadi nitafanya, mbona mpenzi wangu umeondoka, umeniacha Fadi nateseka, minaamini ipo siku moja mimi nawe tutakuja onana, iwe da ama Zanzibar, Mola pekee ndo anayejua. Ti wewe, usiondoke baby, ti wewe, bado nakupenda, ti wewe, usiondoke baby, ti wewe, watu watanicheka we, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata, umeondoka umeniacha, huku nilipo nateseka, umeondoka umeniacha, huku nilipo nateseka, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata, mimi nawe tumetoka mbali, elewa kwamba mpenzi nakujali mati, mimi nawe tumetoka mbali, elewa kwamba mpenzi nakujali, baba mama kaka dada wanajua kama miti we ninakupenda, sije siku moja ukanikana ukasema unitaki tena ma huko napokwenda kuna vishawishi ma, ukiniacha Fadi nitapata shida. Huko napokwenda kuna vishawishi ma, ukiniacha Fadi dadi nitateseka. Nakumbuka maneno yako, nakumbuka usia wako ma, nakumbuka upendo wako, nakumbuka mapenzi yako. Nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata, umeondoka umeniacha, huku nilipo nateseka, umeondoka umeniacha, huku nilipo nateseka, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata. Unanifanya na data napata shida na waza ninapokaa na kufikiria ma. Unanifanya na data napata shida na waza ninapokaa na kufikiria ma. Uko liko uko mbali na mima, sije ukaja na chami kwenye mata, na kuomba vumilia ma, ipo siku moja tutafunga ndoa. Nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata, nakupenda, nakuhitaji, unaniacha nateseka duniani, mina data minawaza, sijui lini penzi takupata.
Samani kaka,
Bila samani.
na ujumbe wako kwa dada mmoja hivi.
Kutoka kwa nani? Okay. Nimependa sana wimbo wako. Naomba nikupe zawadi ya chakula cha mchana pamoja na mimi View Hotel saa 7 mchana kesho. Wow. Huu ni mwanzo mzuri. Yes.
Blandina, naomba uondoke hapa, sawa eh? Kwa sababu kuna mtu namsubiri hapa eh? Umenisikia? Naomba uondoke Blandina. Kuna mtu na ahadi naye.
Huyo mtu ni mwanamke mwanaume?
Blandina, iwe mwanamke au mwanaume, wewe haikuhusu.
Ah, vizuri. Basi kwa taarifa yako, mimi ndio nilokualika hapa.
What?
Yes.
Oh my God.
Jeff, nimekuita hapa kwa kukupongeza. Umetumbuiza vizuri. Umeokoa hadi moyo wangu.
Sina haja ya pongezi zako. Kuna kingine zaidi?
Yes. Kipo.
Kipi hicho tena? Blandina, unajua unapoteza muda wangu.
Jeff, samahani. Samahani sana. Najua nilikukosea.
Blandina, nishakusamehe toka siku zile.
Kweli?
Yeah.
Basi naomba turudishe uhusiano wetu.
What? Na Deus je? Utamweka wapi?
Deus. Alichonifanyia.
Wow, mrembo. Unajisikiaje kuona mimi?
Najisikia furaha sana.
Eti eh?
Deus, lakini unanipenda kweli?
Oh, sio fu.
Deus! Ah! Deus! Yaani wewe unajua siku yetu ya ndoa halafu hujatokea. Deus, unajua nakupenda sana. Kwani hujatokea kanisani? Deus. Asante sana. Joan, kwani Deus anitendee hivyo? Kama nitaki si angeniambia tu kuliko kunidhalilisha mbele ya askofu, mbele ya kadamnasi wa watu.
Blandina, mbona umefika mbali kiasi hiko? Haina haja ya kuchukua uamuzi huo. Blandina, wanaume wako wengi, sio ni sababu ya kujua kwa sababu ya Deus.
Deus ni mwanaume alikuwa nampenda. Ni mwanaume alikuwa moyoni mwangu. Oh my God. Sidhani kama nitapata mwanaume mwingine kama Deus. Oh my God.
Oh, Blandina, hutakiwi kukata tamaa mapema kiasi hiko. Wewe bado ni msichana, tena ni msichana mrembo. Wanaume wako wengi.
Joan, hujui kiasi gani nilichokuwa nampenda Deus. Na ndio maana unasema hivyo.
Naomba nikuulize, kati ya Deus na Jeff, yupi ulikuwa unampenda?
Jeff, Deus, wote wana nafasi ndani ya moyo wangu. Oh my God.
Basi kama wote wana nafasi katika moyo wako, hutakiwi kuhuzunika kiasi hiko. Mtafute Jeff kwa sababu Deus kashapoteza nafasi yake.
Jeff, Jeff, Jeff. Kwa nilomtendea, sidhani kama atakubali. Sidhani Joan kama atakubali.
Kwani umemtendea kipi mpaka asikubali?
Nilimkataa baada ya Deus kurudi kutoka Marekani.
Pole. Pole sana shoga yangu. Kunywa maji utulize moyo wako.
Nida, moyo unaniuma.
Usijali.
Kupenda kubaya.
Usijali.
Hicho ndio alichonifanyia Deus.
Blandina, Blandina, unataka kunitumia kama kiraka, si ndio? Deus akisafiri unanifuata, akirudi unaniacha. Leo hii amekuacha, unataka kurudiana na mimi tena. Hilo sahau Blandina.
No, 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 Jeff. Siwezi kusahau penzi lako. Jeff, I love you.
I love you, but I hate to like you.
What?
Blandina, nilikupenda si kwa pesa zako, nilikupenda Blandina kama Blandina.
Please, I'm begging.
I hate you.
Jeff. Welcome.
Asante.
Mr. Andrew. Kuna kazi nitakupa.
Kazi gani?
Si kazi kubwa. Kazi ndogo tu. Ila nataka iwe siri baina yangu na yako.
Kazi gani?
Oh, ni kazi binafsi ambayo mimi nitakuwa tayari kukulipa.
Utakuwa tayari kunilipa?
Yes.
Blandina,
Unanishangaza sana. Kazi gani hiyo?
Andrew, wewe ni mtoto wa kiume, hautaki kuogopa.
Siogopi, ila unanitisha unapozungumzia swala la kulipana.
Oh. Basi usiogope kwa sababu kazi yenyewe ni ndogo sana.
Okay, kazi gani?
Unamfahamu Jeff?
Ya, namfahamu.
Sasa mimi nataka kurudiana na Jeff. Ila Jeff ana msichana wake mmoja hivi na wanapendana sana.
Mimi sijakupata Blandina. Tatizo liko wapi?
Tatizo nataka niwachanishe ili Jeff awe wangu.
Sasa kazi yangu mimi ni ipi?
Vizuri sana, vizuri sana Andrew. Kazi yako ni ndogo tu.
Sawa, kazi yangu ni ndogo. Je, ni ipi? Sikiliza Blandina. Mimi ni mtu mwenye kazi zangu. Sasa kama unataka kunipa kazi, iwe yenye kulipa.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwa Blandina. Nakushangaa sana Andrew. Unamtegemea kila kitu Joan, hata gari ya kutembelea.
Sasa umeniita ili kuja kunitukana, sio?
Oh, sorry. Tuiache hayo. Nimekuita uje unifanyie kazi yangu.
Okay.
Nia yangu nataka utembee na huyo mwanamke wa Jeff ili waachane.
Kazi ndogo sana kwangu. Je, utanilipa kiasi gani?
Ah, Andrew, unajua mimi ni mtoto pekee katika familia na katika swala la hii hamna matatizo, na ninakuahidi nitakupa gari mpya ya kutembelea.
Mtu mwenyewe mbona anakaa uswahilini namna hii?
Ndio hivyo.
Yaani kumbe haina haja hata mtu kupoteza muda yani. Huku dakika moja tu yani.
Si nilijua, ndio maana nikakuchagua wewe, najua utazuka na hizo silver. Eh?
Haina shaka. Nitamshughulikia.
Simama hapo.
Nyumba yenyewe ni nyumba gani?
Sina uhakika. Tushike tukaangalie.
Hello? Yeah, Shafi. Okay, nipigie baadaye kidogo. Haya. Blandina, kazi kwako. Nionyeshe nyumba ipi anaokaa.
Anapokaa sipajui, ila atakuwa anakaa maeneo haya haya.
Huoni itakuwa kazi ngumu sana kwangu? Simfahamu kwa sura, simfahamu hata jina, na hata anapokaa sipajui.
Anapokaa ni mtaa huu na jina anaitwa Lina.
Hiyo haitoshi Blandina. Hebu fikiri, kuna Lina wangapi wanaishi katika mtaa huu?
Sijui. Ndio maana nimekupa hiyo kazi hiyo unisaidie Andrew.
Lo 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 lo. Blandina, sasa naona kazi hiyo imenishinda.
Huyo ndo Lina. Ulikuwa unasema humjui kwa sura. Sasa umemjua. Kazi kwako.
Nimeshamjua.
Fanya kazi.
Mimi ahadi yangu iko pale pale. Ukikamilisha kazi yangu nitakupatia baluni mpya. Eh? Hebu angalia Andrew. Mpaka lini utatembelea gari ya mwanamke tu?
Tumemaliza. Kazi tutaifanya.
Joan, kwani tatizo ni nini? Maanake mimi sikuelewi.
Tatizo ni Andrew. Andrew tu basi.
Hivi wewe unanionaje mimi? Au unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama Blandina rafiki yangu.
Oh, rafiki yako. Sasa tatizo nini tena? Huniamini?
Sikuamini Blandina, sikuamini.
Oh. Joan, Joan. Unanifurahisha sana. Leo hii uniamini mimi? Ningekuwa namtaka Andrew, nadhani hata wewe usingekuwa naye.
Sikiliza Blandina, Andrew ni mvulana tena aliyekamilika.
Ah.
Hata wewe pia ni msichana mrembo. Kila mmoja anaweza akamtamani mwenzake.
Nashukuru sana kwa kunisifia. Lakini sikutegemea hata siku moja kama wewe utanitamkia maneno kama hayo mimi.
Unanifurahisha sana Blandina. Yaani umzoee mpenzi wangu afu mimi nikuchekee tu.
Okay. Sikujua kama utajisikia vibaya. Nimemzoea Andrew kama shemeji yangu tu.
Oh, vizuri. Nilichokuwa nataka unielewe. Kama umenielewa basi sina ugomvi na wewe.
Mbona hujiamini rafiki yangu? Andrew ni wa kwako tu.
Najiamini sana rafiki yangu, isipokuwa ukaribu wenu kidogo ulikuwa unanitia wasiwasi. Sina raha na mpenzi wangu. Mara oh, Blandina kanipigia simu. Mara oh, Blandina sio na maongezi naye. Mara oh, ukaribu wenu umekuwa too much.
Itakushinda shoga yangu. Andrew ni wako.
Okay, let's talk about weekend.
Yes. Hilo ndilo nilikuwa nalitaka. Andrew. Okay, let me sit here. She's coming.
Hello binti mrembo. Mambo.
Safi.
Natumai unifahamu. Mimi naitwa Andrew.
Andrew,
Yeah, Andrew Samson. Nikikuangalia ni binti mrembo, lakini urembo wako umefichika.
una maana gani?
Lina, ni watu wachache kama sisi ndio tunaofahamu uzuri wako.
Jina langu umelijuaje?
Huwezi kufahamu nimelijuaje.
Acha mimi niende zangu. Hivi we kaka, huoni hata uoga kunishika mimi hivyo? Unanitafuta nini haswa wewe?
Naomba unisamehe. Samahani sana. Nina mambo mengi ya kuongea na wewe, ila hapa si mahala pake.
Kwa hii kadi yangu ya biashara ina namba ya simu. Naomba unipigie. Na hii utaitumia kwa ajili ya kunipigia simu.
Huwezi kuamini kabisa Blandina. Andrew sasa hivi amebadilika. Simuelewi, ukimwambia afanye hivi anafanya vile, ukimwambia tutoke weekend hataki, ukimwambia aje nyumbani hatokei. Yaani nashindwa kuelewa sijui kabisa. Yaani sijui amepatwa na nini mpenzi wangu jamani. Yaani Andrew wa sasa sio yule wa zamani ulikuwa unamfahamu shoga yangu.
Sasa unataka mimi nifanye nini Joan?
Nimekuja kwako kuomba ushauri. Labda wewe ukisema naye anaweza akakusikia.
Ameshindwa kusikiliza wewe mpenzi wake. Mimi shemeji yake atanisikia?
Huwezi kujua Blandina, kwa sababu wewe sasa hivi uko naye karibu.
Kweli niko karibu naye, lakini si kiasi hicho nikamwambia jambo akanielewa.
Andrew huyu, Andrew, kwa nini amebadilika kiasi hiki? Nahisi wewe utakuwa unafahamu.
Joan, mimi na wewe ni marafiki. Na tena sasa urafiki wetu unakaribia kuwa ndugu. Sasa huyu mwanaume naona anataka kutukosanisha.
Ni heri tukosane, lakini sitaweza kuvumilia Blandina.
Ha! Joan, unanikaribia?
Nisikukaribia wewe nani? Kwa ajili ya Andrew naweza nikafanya chochote.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Nisilolijua eh? Na ndio maana nilisema kwamba wewe unahusika.
I don't care. Nihusike nisihusike is up to you.
Blandina, na nikigundua kwamba unahusika, I swear nitalia na wewe.
Utalia na nani? Umeshindwa kulia na Andrew.
Blandina, thank you. Thank you very much.
Halo?
Halo.
Nani mwenzangu?
Mimi Lina.
Oh, Lina. Mambo vipi?
Safi tu, sijui wewe.
Mimi sijambo. Okay, nashukuru kwa kunipigia simu. Sasa wewe uko wapi?
Niko maeneo ya nyumbani.
Okay, una nafasi nikufuate?
Ninayo, nifuate.
Okay, nakuja sasa hivi.
Asante.
Ulikuwa unaongea na nani?
Na jamaa mmoja tu.
Jamaa mmoja? Hana jina?
Hata kama analo, wewe shida yako nini?
Shida yangu nini? Sipasi kujua, si ndio?
Hupaswi kujua.
What? Andrew, yani leo hii imefikia mambo yako mimi sipasi kujua? Hey, hey. Hey, ama kweli unanishangaza.
Joan, sio kila jambo unalolifanya unapaswa kulijua.
Andrew, leo hii imefikia hata kusema hivyo. Asante sana. Andrew, hivi mbona umebadilika sana hivi mpenzi wangu? Kwani unakuwa hivyo siku hizi?
Mimi sijabadilika, ni wasiwasi wako tu. Nimepigiwa simu, nahitajika nyumbani. Sasa nitakupeleka saluni, lakini nitakuacha huko.
Vipi kuhusu ile safari yetu?
Cancel. Cancel.
Vipi? Mbona umejihudumia kinywaji peke yako mpenzi?
Wewe ulikuwa ndani unafanya shopping peke yako.
Mimi? Kwani nimekwambia nimekuja hapa kufanya shopping?
Sasa kumbe ulikuwa unafanya nini?
Sikia mpenzi wangu, mbona siku hizi umekuwa na tabia za ajabu ajabu? Unanikasirikia pasipo sababu.
Mimi nimekasirika. Nimekasirika? Mtu alokasirika namjua.
Sawa bwana. Na mbona jana hukutokea nyumbani na nilipokuja kwako sijakukuta?
Nilikuwa kwenye biashara zangu.
Wewe Andrew, biashara zako. Biashara gani hizo ambazo mimi sizijui?
Hivi wewe mwanamke, mbona unapenda kunitawala sana? Au kwa sababu ya vigari vyako?
Andrew, leo hii unaongea maneno machafu kiasi hiko?
Oh, John. Welcome. Feel at home.
Feel at home. Blandina, umenifanyia nini? Ona sasa. Ona!
Ah. Nione nini?
Ujui eh? Ujui sio?
Nitajuaje kama hujaniambia? Joan. Alafu leo umependeza.
Kwa nini?
Kumbe ukichukia unapendeza.
Asante sana kwa maneno yako ya kejeli. Kwa taarifa yako, Andrew ameniacha. Nadhani hiyo taarifa itakufurahisha sana.
Amekuacha?
Yes, ameniacha. Nilijua utafurahi sana.
Sikiliza rafiki yangu, mimi siwezi kufurahia kuachwa kwako. Lakini nakuahidi baada ya siku chache Andrew atakuwa wako tena.
Una maana gani kusema hivyo?
Unajua Joan, mimi na Andrew tuna mpango mmoja hivi ambao ni siri yetu, lakini baada ya siku chache nitakwambia.
Kwa nini usiniambie sasa?
No, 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 Joan. Wewe ni rafiki yangu. Nitakwambia tu, lakini vuta subira.
Nivute subira mpaka lini? Wakati nazidi kuharibikiwa.
Unaharibikiwa kitu gani? Andrew bado utakuwa ni wako.
Ni wangu wakati ndio ameshaniacha Blandina.
Hawezi kukuacha. Binti mrembo kama wewe, msomi, eh? Una kipato. Andrew hawezi kukuacha.
Aniache mara ngapi wakati ameshaniacha Blandina?
Andrew hawezi kukuacha. Nipe siku chache tu, atakuwa ameshakurudia.
You promise me?
Yes, I promise. This is a game, my best friend.
Lina. Lina. Lina.
Nini bwana?
Una maana gani kugeukia huko?
Naona maana gani kunipokonya kioo?
Oh, nina wajibu.
Nina wajibu. Una wajibu gani?
Oh.
Siamini macho yangu. Siamini. Siamini kabisa. Kila siku naona mpango na Andrew. Siamini. Nimeona kwa macho yangu mawili. Siamini. Blandina, kwa nini unitenda hivi?
Joan.
Kwa nini unitenda hivi Blandina?
Joan, kaa chini.
Nikae. Utaniambia nini? Utaniambia nini? Kila siku nimeona mpango na Andrew na mpango. Kumbe mpango ndio ule.
Ah, Lina. Lina. Nina wajibu gani? Leo hii sina wajibu kwako.
Huna Jeff.
Keep quiet, Lina. Mimi ni kama mumeo.
Hey, mimi kama mumeo. Ha, unanichekesha. Unaweza ukawa na mwanamke kama mimi?
What?
What?
Sikia Joan, kama kuna mtu kakudanganya mpenzi wako ana mwanamke.
You are bastard. Yaani bado unaendelea kunidanganya, si ndio? Siamini. Friend of mine, Blandina. Siamini. Umenisaliti, umenidanganya, umenigeuka.
Joan, yeye anaitwa mimi bastard.
Hivi unanionaje mimi wewe? Au unaniangalia kiwasiwasi? Hebu niangalie vizuri. Mwanamume mwenyewe, mwanamume suruali, na kulisha na kuvisha.
It is enough, Lina. Umenitukana vya kutosha.
Ndio, you are bastard.
Unasubutu kumpiga Blandina ndani ya nyumba yao?
Bas. I hate you.
Hate you. Good.
Andrew utampata tena Kwa sababu ya ulimbukeni wake wa mapenzi.
Ulimbukeni wa mapenzi? Yaani ulimbukeni wa mapenzi?
Ulikuwa ujui nimempa mtihani mdogo tu, lakini kazamia huko huko.
Oh my God. Andrew wangu.
Oh my God. Maskini Andrew wangu. Ana starehe saa hizi. Unataka nikuelekeze anapoishi huyo mwanamke?
Kama ni Blandina, acha kunizaki kama mtoto mdogo.
Siwezi kukuzihaki. Wewe ni rafiki yangu. Andrew sasa hivi hakuhitaji. Nimempa pesa ya kutosha ili nifanikishe mpango wangu wa kumpata Jeff. Maskini Joan. Pole sana.
Wewe Blandina, umenifanyia hivi mimi?
Yes. Nimefanya hivyo ili nimpate my handsome Jeff.
Sema mrembo.
Sina la kusema, nakushukuru tu.
Unashukuru kwa kipi? Kwa sababu vyote nilivyokutendea ni wajibu wangu.
Ndiyo, ni wajibu wako, lakini inanipasa nikushukuru.
Asante kwa kunishukuru. Look Lina, wewe ni msichana mdogo sana. Nahitaji kubadilisha maisha yako. Hebu tazama maisha uliokuwa nayo nyuma na hivi sasa. Eh?
Ni kweli amebadilika.
Wow! Very nice, very nice. Sasa nahitaji abadilike zaidi ya hapo.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Lina, sihitaji, nashangaa unavyoishi maisha kama haya.
Unataka nikaishi wapi?
Nataka uishi na kuishi mimi.
Yaani unamaanisha kama mke na mume?
Yeah.
Siamini.
Utaamini tu Lina.
Aya.
Utaamini siku ambayo utakuwa umevaa shela kanisani na mimi nimevaa suti.
Tuombe Mungu atupe uzima na afya.
Amin.
Bye.
Lina. Lina! We Lina!
Unasemaje?
Yaani wewe kunifanyia hivi Lina mimi?
Kwani ulikuwa hujui akufukuzaye akwambii toka? Basi kama ulikuwa hujui akufukuzaye akwambii toka, ila utaona vitendo tu.
Vitendo. Vitendo. Vitendo tu. Basi sitotoka kamwe.
Hiyo ni juu yako, utoke au usitoke, mimi hainihusu.
Mimi hainihusu. Lina, naona ule pale kichwani sasa.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
What?
Nikusaidie nini?
Unisaidie nini? Mimi? Mimi?
Jeff, unajua wewe ni mwanamume. Tena uliyekamilika. Sasa yani nazidi kukushangaa unapozidi kung'ang'ania kuishi kwa mwanamke. Kwa nini usitafute mali za kwako? Na kushangaa.
Lina, Mali gani ulizokuwa nazo?
Shangaa sana.
Chumba cha kupanga na biashara ya mayai.
Biashara ya kuuza mayai. Kumbuka ndio ilikuwa inakulisha inakuvisha. Wewe si mwanamume suruali.
Lina! Bastard!
Halo Andrew, mimi hapa Lina. Nilikuwa naomba uje unichukue, nimekofishana hapa na jamaa yangu. Ndio sweetie.
Lina! No! Lina. Lina. I'm sorry.
I'm sorry. Utanikumbuka. Utopata mwanamke kama mimi anayekulisha, anakuvisha kwa heri.
Lina, Lina. Lina! Lina!
Pole sana mpenzi. Vipi, amekupiga?
Angalia ameniumiza mimi.
Oh, pole sana. Basi achana naye, twende tukaanze maisha mapya.
Andrew, hiki ndo kibinti kinachokusumbua?
Andrew, huyu ni nani?
Achana naye mpenzi.
Jeff. Jeff.
Mimi?
Ndiyo, ni wewe. Wewe si ndio Jeff?
Ndiyo mimi.
Jeff. Sikujua. Kumbe you are so handsome. Ndio maana Blandina.
Blandina? Wewe unamfahamu Blandina?
Yes, namfahamu. Blandina ni rafiki yangu. Yeye ndo aliandaa mpango huu.
Mpango gani?
Huu wa Andrew boyfriend wangu kutembea na Rina. Alafu Lina akuache wewe handsome ili baadaye Blandina akuchukue kiulaini.
Ah, Blandina? Blandina?
Yes, ni yeye.
Ah, Lina, Lina,